Ni kweli Zuchu yeye alipiga picha akaonyesha kwamba ana ujauzito, watu wakaona kabisa tumbo liko kubwa, ana ujauzito. Ujauzito alikuwa nao, lakini umetoka. Na kilichosababisha ujauzito huo utoke ni sababu ya stress za mama mkwe.
Mama mkwe.
Hey, mama mkwe. Unajua Diamond sio kwamba mpendi Zuchu, anampenda, lakini kuna kitu ambacho mamake na Diamond amekiweka akilini. Unajua mamake na Diamond yeye anajua yeye na Diamond wametoka wapi, wametoka kwenye maisha gani magumu, kwenye umaskini gani mgumu. Kwa mama Diamond hataki Diamond awe mwanamke yule ambaye anakuja kwake kwa ajili ya kuchuma mali, kwamba Diamond yale angaika kutafuta pesa, alafu atokee mwanamke huko eti kisa mapenzi aje azae na Diamond au aishi na Diamond. Ina maana kama wakiishi wote wakaoana wakazaa, siku wakiamua kuachana watagawana zile mali nusu kwa nusu kisheria. Ndio inavyosema mwanamke na mwanaume wanagawana mali nusu kwa nusu, sababu inaonekana kama amechuma wote. Kwa mama Dangote ndio kitu hicho ambacho anakikataa hata Zuchu kuwa karibu na Diamond, kwa sababu ukimwangalia Zuchu anatafuta maisha, sawa eh? Kwa inaweza kuwa ni moja wapo technique, labda awe karibu na Diamond, aolewe na Diamond ili baadaye aweze hata, unajua wanawake wanasinyingi, anaweza hata akabadilika akasema bwana, mimi nataka talaka. Talaka inataka mke na mume wagawane mali. Kwa sababu mama Diamond hicho anakiona, na ndio maana hataki Diamond azae na mwanamke yule ambaye ni mpambanaji. Kwa mfano unaona kama kwa hii ambayo ilitokea kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ilitokea kwamba ana mtoto na Diamond, lakini ikiwa inaenda kabisa Diamond anamkataa, mara familia haimtaki. Unafikiri ni kwa nini? Mama aliona huyu anachotafuta ni mali kwa mwanangu. Akishajiweka karibu huyu mtoto tukamkubali sana ile kisawasawa, tukawa karibu naye na Diamond akamua huyu mwanamke, ataomba talaka, na akishaomba talaka ataomba wagawane mali. Kwa mama Diamond ndiye anachokikwepa. Ndio maana unaona mama Diamond anampenda sana Zari. Umeshaelewa eh? Kwa sababu anajua Zari mwenyewe ana uwezo, anajiweza yeye mwenyewe. Kwa hawezi eti akaanza kuomba, oh, naomba mali kwa Diamond na nini. Ndio maana unaona wako pamoja, wako vizuri, wanapendana. Lakini ukifuatilia wanawake wengine kama kina Tanasha, kina wewe unafikiri mama Diamond yuko karibu na Tanasha kama alivyokuwa karibu na Zari? Si unaona kabisa hakuna kitu kama hicho. Lakini mama Diamond yuko karibu na Zari sababu anajua Zari hawezi kukosti chochote kwenye familia, kama pesa anazo, mali anazo. Kwa hata Diamond akiondoka watoto wake wanabaki nini? Kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mama Diamond hakitaki kitokee kwa Zuchu, na ndio maana mamake na Diamond hata na Zuchu hawaelewani. Yaani mama hataki mtoto yule aolewe na Diamond kwa sababu anajua huyu mtoto hapa akafata mali. Kwa kama akafata mali akiwa karibu na Nasibu, siku wakiachana huyu binti atagawana pasu kwa pasu.
Sasa hii imekuwa kama surprise ambayo umeitoa sasa hivi kwamba mimba imetoka. Ina maana bifu ya mama mkwe bado inaendelea mpaka sasa hivi?
Yaani bifu ya mama mkwe haiwezi kuisha kwa sababu mama mkwe hamtaki.
Hamtaki Zuchu.
Kwa sababu anaona kama yule anakuja kuchuma mali kwenye familia. Umeshaelewa eh? Na mwanamke ukiwa haupendwi na mama mkwe, labda mwanaume unampenda alafu mama mkwe hakutaki, lazima utakuwa na stress. Kwa kuwa na stress hata kama una ujauzito, una uwezekano wa kutoka. Umeshaona eh? Kwa hiyo Zuchu ana stress sababu hapendwi na mama mkwe.
Lakini hatujai kuona Zuchu akionyesha kwamba yeye hampendi mama yake mkwe. Hii inamaanisha nini?
Zuchu sasa anataka kuolewa, lazima ampende mama mkwe. Mwanzoni hata kama anajua mama mkwe anachukua, lakini lazima pretend kwamba mama mkwe anamtaka, lakini akishaingia kwenye familia, kwa mfano akaona tushafunga ndoa, ndio anaweza kuonyesha makucha tayari. Sasa ashafunga ndoa, lakini kwa sababu hawezi kuonyesha kwa sababu bado hajafunga ndoa, na yeye anachotafuta ni kufunga ndoa.
Sishafungwa ile?
Ile sio ndoa ile. Hakuna ndoa pale ambayo ifungwa.
Ile sio ndoa ile ambayo imefungwa na shehe kabisa, mtu mkubwa kabisa yule.
Amna, zile zilikuwa ni kiki. Zile ni kiki. Unajua nikwambia kitu kimoja ambacho kijui kuhusu Diamond. Diamond anataka watu wote ambao wamemzunguka, wale watu ambao wamemzunguka, awe DJ, awe wafanyakazi wake, awe mpiga picha wake, atumie akili ya kujiongeza. Kwa yule mtu anapokuwa naye karibu, hana vitu vile vya kujiongeza kwamba awe maarufu kwenye jamii, waga wanawaondoa. Unasikia? Ngoja nikupe mfano mmoja, huu mfano wa kweli. Unajua Harmonize alikuwa na DJ wake kabla hajatoka. Alikuwa na DJ wake kabisa ambaye wametoka wote mbali. Lakini baada ya Harmonize kuwa na yule DJ, akaona DJ ajiongezi. Kwa kama DJ ajiongezi, watu hatajui DJ wa Harmonize ni nani, hawamjui ni nani, akamkataa.
Ndio akamleta DJ nani? DJ7. DJ7 ndio wako wote, umeona DJ7 anahangaika huku, mara rekodi nyimbo na wasanii huku na huku, mara atafute hivi na hivi ili aongeleke. Na maana akiongeleka na Diamond na Harmonize anakuwa anaongeleka. Kwa hata Diamond anataka watu ambao wamemzunguka wao wana vitu vitu. So ndio maana anamkubali Baba Levo, sababu Baba Levo ana vitu vitu. Kwa hiyo unapomwongelea Baba Levo tayari umemwongelea nani? Diamond. Kwa hiyo Diamond anataka watu wanaomzunguka wawe hivyo hivyo. Kwa hiyo hata Zuchu, kwa sababu si ndo msanii wa Diamond, lazima wana vitu vitu. Kwa kama hawezi kujichetua, lazima watengeneze vitu kwamba ndo msanii wangu wa kike, tuonyeshe kama tunafunga ndoa, ili ndoa ikizungumziwa kama hivyo wanavyoizungumzia, tayari tushamtaja Diamond. Ushaelewa eh? Kwa Diamond ana akili, yani anataka mtu aliye naye awe na vitu vitu. Kwa ile ndoa sio ndoa, ile ilikuwa ni kiki tu ili waongelewe.
Lakini unadhani pale kuna mapenzi ya kweli kati ya Diamond na Zuchu?
Mapenzi ya kweli pale siwezi kuongelea, lakini Diamond unaweza kukuta labda anampenda Zuchu, sawa eh? Anampenda, unaona eh? Kwa sababu kuna ile kitu wanasema kwamba anaweza kawa anampenda au anaweza kuwa labda alijaribu mara ya kwanza alafu akaona mbona hii ni kama kiki, ni trend inaenda, kwa akaendeleza yale mahusiano ili aendelee kuongelewa, ushaona eh? Lakini kuhusu kumpenda, anaweza akawa anampenda kweli na akataka amuoe kwa sababu si wanaendana wote, ni wasanii, lakini familia ikawa inakataa kwamba huyu hakufai kwa sababu huyu anaweza kuchuna, amekuja kwa ajili ya kuchuma mali. Kwa hiyo wewe huyu kaa naye kama msanii tu, uwe bosi wake, kama unapigwa unapigwa kibingwa, ila sio kufunga ndoa.
Sasa hii inaweza kawa inaleta picha kamili ya kwamba ile siku wakati wanafunga ndoa hawakuhudhuria wazazi wake Diamond kwenye ile ndoa ya waliofunga na Zuchu. Hii ndio ishara rasmi kwamba ni kweli ilikuwa ndoa ya mchongo.
Ile ndoa ya mchongo, sababu ndoa kama ingekuwa ni ndoa, Diamond hawezi kufanya ndoa ghafla. Kwanza Diamond akisema anafanya ndoa, hiyo ndoa tayari inapata wadhamini. Ushaelewa? Yaani sasa hivi akisema mimi nafunga ndoa mwezi wa 10, akienda Azam pale wanainunua hiyo ndoa, wanairusha live, wanajitokeza watu, wanaweka hela zao kwenye ile ndoa, wanakuwa wanarusha matangazo yao kupitia Azam. Unaona eh? Kwa hawezi kuwa kwa hiyo tayari akifanya hivyo ndoa tayari inamuingizia hela. Kwa hawezi kufanya ndoa ghafla akaacha kufanya hivyo ili imuingizie hela. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Yaani ni kitu ambacho hakipo. Yaani Diamond sasa akisema mimi nafunga ndoa, nakwambia ukweli kuna TV nyingi zitanunua kwamba tunataka hiyo ndoa iruke live kupitia TV yetu. Na sikio watu watajaza ving'amuzi hela kila kitu, waangalie hiyo ndoa na wadhamini watajitokeza wengi. Ndoa ya Diamond ni hela. Kwa hiyo mwenyewe anajua kama mimi ndoa yangu ni hela. Kwa hiyo hawezi kufunga ghafla. Lazima akitaka kufunga itangazwe, ifanyike, ijulikane ili apate pia wadhamini kwenye ndoa. Lakini ile ya kufunga ghafla hilo ni kiki ile. Ile ni kiki.
Sasa hii mambo wanayofanya kiki wasanii wa Tanzania, Wakenya wamekuwa wakitudharau sana wakisema kwamba wasanii wa Tanzania ni washamba, wanapenda kutumia kiki kuonesha vitu ambavyo si vya kwao. Hii imekaa.
Kuhusu wasanii, kuhusu kufanya kiki wa Tanzania ndio shajiwekea hivyo kwenye muziki wetu, ndio tushafanya hivyo. Na wengi wanaofanya hivyo wanafanya hivyo kwa ajili ya attention, kwamba tukifanya hivyo watu watafuatilia hiki, wakifuatilia hiki ndio tunaachia ngoma. Lakini hiyo inakuwa sio nzuri kwa msanii wa Tanzania. Kwa mfano ukiangalia Wakenya, Wakenya hawana hizo. Umeshaelewa? Wakenya hawana hizo na wanafanya kitu wanaenda. Na ukifuatilia zaidi, wasanii wa Kenya wana hela nyingi kushinda wasanii wetu wa Tanzania. Wa Tanzania wanapenda sana kiki na tunaonekana sana ni washamba. Ina maana msanii wa Tanzania kufanya kitu bila kufanya kiki, yaani anahisi kama mziki wake hauendi. Kwa anawekeza sana kwenye kiki kuliko mziki. Kwa wasanii wa Kenya wanatuona kwamba sisi ni washamba. Na ukiangalia wasanii wengi wa Kenya wana pesa kuliko wasanii wa Tanzania. Kwa sababu wao wakifanya kitu wanafanya kitu kiserious. Hawana utani. Umeshaelewa eh? Yaani wa Kenya hawana utani. Wasanii wa Kenya wanatuona sisi wanaona wasanii wa Tanzania washamba kwa sababu wasanii wa Tanzania hawajiamini kwenye kufanya vitu vyao. Yeye anaamini kwamba akifanya kazi akasingizia kitu fulani ndo atafanya nini? Ndo atajulikana au atafahamika, lakini sio hivyo. Inahitajika kazi yako unayoifanya ndio ikifanya ujulikane, sio kufanya kile. Kwa mfano tunakumbuka kina Wema Sepetu kwa wakati huo alikuwa anasema ana ujauzito, lakini ujauzito haukuwepo. Miezi 9 imeisha, ujauzito hana. Sasa tunaona ni mpumbavu.
Hata sasa hivi ana mimba.
Yule hana mimba. Wema hana ujauzito, ni kiki. Tushamzoea ni kiki.
Rushwa vipimo kabisa.
Sasa vipimo tunaona tu kwa dokta pale, dokta anaandika kwamba hivi na hivi na hivi, unampatia hela, alafu unaposti. Mimi nikwambia hivi, Wema akipata ujauzito ule wa ukweli hawezi kutangaza mtandaoni. Atatangaza siku anataka kujifungua.
Atasubiri siku anataka kwenda kujifungua ndo anarusha kwamba bana mimi najifungua mtoto hivi na hivi. Ndo ita trend. Lakini kwa sababu unaona post ujauzito, sio mara ya kwanza kuposti tumbo.
Kwa nini maana anataka labda kufanyaje, amlizishe Whozu kwamba awe na amani au nini?
Alishamridhishaga Idris Sultan wakati wako wote pamoja, wako kwenye mahusiano. Akaonyesha tumbo kabisa, wamepiga, wameenda photoshoot, wamepiga picha wana ujauzito. Lakini mpaka leo mtoto hajulikani yuko wapi. Unaelewa? Kwa sasa kuhusu kusema kwamba sasa hivi anamridhisha nani Whozu, huenda ndo hivyo, lakini Whozu kamridhisha, yani wala atakuwa labda wamepanga bwana we sema una ujauzito. Sababu ya comment za watu mtandaoni wanavyoongea kwamba hauna mtoto, hauna nini, inampa stress. Anaweza kawa anafanya hivyo kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini hiyo sio kitu cha kujiridhisha, kwa sababu baada ya miezi 9 si Watanzania wote tutajua.